Ninashukuru John. Sasa mimi niseme hivi, NCCR Mageuzi hatuna habari zozote za mkutano wa chama uliofanyika Kandete, jimbo la Busokelo. Na kwa sababu hiyo hayo yanayoandikwa kwenye mitandao, na bahati nzuri nimeona kwenye Facebook, yametushtua. Sisi tunachoweza kusema ni kwamba walioandaa mkutano huo na waliofanya mawasiliano, kama ni polisi, kama ni vyama vingine, hadi mkutano ukafanikiwa, sio watu wetu. Nimesikia kwamba huo mkutano ulihutubiwa na Bwana Mwabukusi. Tumeanza kuyajadili. Kama mtakumbuka, wiki mbili zilizopita Mwabukusi kupitia sasa sijui niseme ni NGO, sijui kikundi, sijui wanaharakati, lakini alisikika akisema vyama vya siasa vya upinzani, yani vyama vyote vya upinzani vimeshindwa kudai katiba, vimeshindwa kudai tume huru ya uchaguzi, vinawachelewesha Watanzania. Kwa hiyo yeye pamoja na wenzake kwenye kikundi chao hicho wanajiita Sauti ya Watanzania, ambapo yumo Mwabukusi, Dr. Slaa, Kaiza Buberwa, na baadhi ya viongozi wa dini, wanasema katiba na tume huru ya uchaguzi inaweza ikapatikana bila kutumia vyama vya siasa, na kwamba wao wameanza jitihada hizo. Sasa tunashangaa kwamba mkakati wao wa kutotumia vyama vya siasa umeshindwa wapi? Kwa nini hawaendelei nao na badala yake wanatumia vyama vya siasa bila ridhaa ya vyama vyenyewe? Kama utakumbuka, watu hao walifanya mkutano pale Temeke, viwanja vya Buliaga, na huo mkutano waliwashirikisha viongozi na wanachama wa Chadema. Baada ya hapo nadhani walitegemea kwamba wangeendelea kuungwa mkono na Chadema katika hiyo mikakati yao. Lakini baada ya kauli hiyo ya Mwabukusi kwamba vyama vya siasa visitegemewe, vimeshindwa na katiba inaweza ikapatikana bila kutumia vyama vya siasa, mwenyekiti wa Chadema ndugu Freeman Mbowe aliwajibu kwenye siku ya wazee wa Chadema kule Zanzibar, na kuambia kwamba Chadema ina mikakati yake, ina utaratibu wake, ina programu yake ya kufanya mambo yake. Kwa hiyo wawaache. Na sisi tunataka kuwaambia wasichafue chama chetu, waendelee na mipango yao. Sisi tunawaagiza wanachama wetu kuanzia leo ni marufuku kuitisha mikutano ya hadhara yoyote mahali popote bila kwanza kuwasiliana na ofisi ya katibu mkuu. Na tumeamua hivi leo kwa sababu kilichofanyika huko Kandete kinasababisha sasa mgongano kati ya chama na wanachama na taasisi ambazo zinasimamia hiyo mikutano, jambo ambalo sisi tusingalipenda litokee. Ninamalizia kusema kwamba tusigombanishwe NCCR Mageuzi, tusigombanishwe na wanachama wetu. Na nasema tusigombanishwe na wanachama wetu kwa sababu jimbo hilo la Busokelo halina viongozi Halina viongozi wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mkutano umeitishwa na mwenyekiti au katibu wa NCCR Mageuzi si kweli. Si kweli kwa sababu viongozi hao hawapo. Kuna viongozi walikuwa wanakaimu hizo nafasi. Lakini mtakumbuka tulipoingia kwenye mgogoro, wakati tunatafuta namna ya kutatua mgogoro wetu, wale viongozi wakawa upande mmoja wa mgogoro. Sasa wakawa wanakishambulia sana chama. Na hata baada ya mgogoro kwisha, hawakuja pamoja tujenge chama. Walibaki wanaendelea kupambana, kushambulia sana uongozi uliopo. Yaani kwa kifupi sana, Bwana Mwabukusi ambaye naye alikuwa upande mwingine wa mgogoro, aliwachukua wale viongozi wetu akawafanya kama mali yake. Yaani wale hawakuwa na utii wowote kwenye chama. Wakipigiwa simu hawapokei, wakiandikiwa barua hawapokei na kadhalika. Kwa hiyo chama kiliachana nao. Kwa hiyo mimi ningependa kama nilivyosema, jamii ijue kwamba sisi kama chama cha NCCR Mageuzi hatuna viongozi katika jimbo la Busekelo. Kwa hiyo walioandaa huo mkutano hatuwatambui, na kama kuna barua zozote ambazo zilipelekwa kwenye taasisi za serikali kwa ajili ya huo mkutano, hizo barua pia kama zilibeba nembo, zilibeba sahihi, zilibeba mihuri ya chama, sisi hatuitambui. Sisi tunachofikiria kwamba ni hicho kikundi cha Sauti ya Watanzania kinyemela kimeamua kutumia huo uchochoro kumtumia Mwabukusi, kwa sababu Mwabukusi yeye hao vijana wanaojiita viongozi wa NCCR Mageuzi aliwakamata kama ni vijana wake, kama ni mali yake. Aliamua kuwatumia hao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya mkutano huo, na mimi nadhani hawatafanikiwa kuwatumia tena viongozi wa NCCR Mageuzi, kwa sababu kwa taarifa hii tena tunaliomba kabisa jeshi la polisi lisiruhusu mkutano wote wa NCCR mahali popote, mahali popote bila kuona idhini ya katibu mkuu. Kama kuna mwenyekiti wa jimbo anataka kufanya mkutano wowote wa chama chetu, basi idhini hiyo ataipata kutoka makao makuu. Ataona barua imesainiwa na katibu mkuu. Kama katibu mkuu hayupo, naibu katibu mkuu. Kama naibu katibu mkuu naye hayupo, kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.